Februari 8 mwaka huu, rapper Bow Wow alitangaza kuwa atachia albamu yake ya mwisho itwayo Before 30 na kisha atachana muziki na hapo atadili na masuala ya filamu, TV shows na kujiunga na WWE kama mwanamichezo, kwani hii ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa rapper Soulja Boy ambaye si muda sana alishambuliana na Randy Orton, mwanamieleka toka WWE, baada ya kudai kuwa trap music ni fake kuliko WWE, akimaanisha kuwa WWE ni mchezo wa uongo, lakini trap music, muziki ambao una nafasi kubwa zaidi kwa sasa nchini Marekani, ni fake zaidi. Aliyasema hayo Soulja Boy kupitia Twitter na Randy Orton akashindwa kuvumilia, ambapo walianza kurushana vijembe kwenye mtandao huo, huku Randy Orton akisema kuwa Soulja Boy ni msanii mkongwe na alifanya vizuri way back, lakini licha ya yote hana lolote la kujivunia kwa sasa ukilinganisha na wasanii wengine ambao waliweza kutumia umaarufu wao vizuri. Sasa bifu hili huenda lisiishe leo wala kesho, kwani kuna kipande cha video kilichorekodiwa ambacho kimeweza kumuonesha rapper Soulja Boy akimtusi mwanamieleka Randy Orton kwa kudai kuwa kwanza alimkoti vibaya baada ya kusema trap music is fake than WWE, na kuwa maneno aliyoyasema kwamba yeye hana watoto mara hana pesa, atamfuata na kupambana naye ulingoni kuzikata kauli zake. Kisha amejitetea kuwa ana pesa nyingi na bado anatengeneza pesa za kutosha tu. Soulja Boy amedai kuwa hana tatizo lolote na mwanamieleka toka WWE kama The Rock, Stone Cold ama John Cena, ila noma lipo kwa huyu mwamba Randy Orton. Chochote kitu ambacho kitatokea kati ya wawili hao, Soulja Boy pamoja na mwanamieleka toka WWE Randy Orton, mimi nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.